Namba 19 katika msimu uliopita. Lakini fahamike, jezi namba 10 kwa asilimia kubwa ni jezi ambayo inaaminika kuwa huvaliwa na mtu muhimu kwenye kikosi ama star kwenye kikosi ama mtu mwenye mchango mkubwa zaidi kwenye kikosi husika. Kwa mfano, katika timu kadhaa tumeshuhudia wachezaji wakivaa namba 10 ambazo zimekuwa zikiwaonyesha kwamba ni wachezaji wa daraja la juu na tegemezi katika kikosi husika. Yamal amekabidhiwa jezi namba 10 ambayo pia imewahi kuvaliwa na magwiji kadhaa akiwemo Maradona, ameshawahi kuivaa jezi hiyo, jezi namba 10 ya FC Barcelona, lakini pia ishawahi kuvaliwa na Romario, naye pia ameshawahi kuivaa hiyo jezi namba 10, akaivaa pia Rivaldo. Jezi hiyo namba 10 imeshawahi kuvaliwa na Mbrazili ambaye alifanya vizuri akiwa na uzi wa FC Barcelona, namzungumzia Ronaldinho Gaucho ambaye pia naye amepita kuvaa jezi namba 10 katika kikosi hicho cha wakali kutoka Barcelona. Lakini cha kufurahisha zaidi, yule ambaye alimpa baraka kwa kumwogesha Lamine Yamal akiwa mtoto mdogo na mchanga ndiye pia amewahi kuvaa jezi namba 10 ambayo kwa sasa Lamine Yamal ameichukua. Namzungumzia Lionel Messi ambaye pia amekitumikia kikosi hicho akitokea La Masia kama ambavyo Lamine Yamal ametokea La Masia, naye akakuwa na kuingia kwenye senior team kama ilivyokuwa kwa Lionel Messi, naye vile vile amewahi kuvaa jezi hiyo namba 10. Lakini baada ya kuondoka kwa Messi, jezi hiyo namba 10 aliivaa Ansu Fati ambaye jezi hiyo kwa namna moja ama nyingine hai